Haya bwana, haya bwana, kwa washikaji zetu wote ambao wanaendelea kuichagua Dar Town TV, mi niseme shout out to you na asante sana, asante sana, na kwa kile kifaa unachokitumia kuitazama Dar Town TV sasa hivi hapo kuna neno limeandikwa subscribe, so make sure unaligusa ili kuendelea kukaa karibu sana na habari za kimichezo na burudani. Naitwa Big Boy Joe, the best presenter in town, kibaba cha Kipogolo, unaweza ukaniita hivyo. Na miongoni mwa habari za kimichezo ambazo tuko nazo today ni kuhusiana na alichokizungumza kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba ni Clatous Chota Chama the Brainer. Iko wazi, Chama alikuja Tanzania msimu wa 2018 19, unaweza ukasema kwenye ile Galactico ya klabu ya Simba ambayo iliwaletwa wakina James Kotei, wakina MK14 Meddie Kagere, wakina Zana Coulibaly, alikuwemo na Chama Clatous Mwamba wa Lusaka, mchezaji ambaye tangu amekuja alibadilisha taswira rhythm ya uchezaji wa Simba Sports Club. Hivi Chama alikutana na swali la waandishi wa habari kuhusiana na mechi ya Simba dhidi ya Yanga, na waandishi wa habari wakisema, Chama, wewe ni mchezaji bora sana, lakini tangu umekuja Tanzania mechi pekee ya Simba na Yanga uliofanya vizuri ni mechi ambayo iliisha Simba ikiibuka na ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Yanga. Ilikuwa ni mechi ya nusu fainali ya kombe la Azam Federation Cup la msimu wa 2019-20, mechi ambayo iliisha kwa mabao 4-1. Kutoka hapo Chama amecheza zaidi ya dabi 13 na mechi ya Jumapili inayofuata itakuwa ni dabi ya 14 kwa Clatous Chota Chama the Brainer, huku hajafunga hata bao moja kwenye mechi za ligi kuu alizokutana na Yanga. Chama alisema kwa kifupi sana alipouliza swali hili na waandishi wa habari kuhusiana yeye na mechi za Yanga. Chama akasema, nawaomba waandishi wa habari mnihoji swali hili baada ya mechi ya tarehe 16, huku akiahidi atawafunga Yanga, huku akisema mechi iliyopita pamoja Aziz Ki alisawazisha, lakini nilitoa assist bora kwa Okrah Magician na kuipatia Simba bao la uongozi kabla ya free kick ya hatari sana kutoka kwa Stephane Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou, free kick iliyomwacha Aishi Manula akiwa hana cha kufanya na kuifanya dabi kuisha ikiwa imelevel 1-1. Na tarehe 16 siku ya Jumapili itakuwa ni dabi nyingine ya mzunguko wa pili ama mechi ya mwisho ya ligi kuu ya Tanzania bara kati ya Simba na Yanga katika msimu huu wa 2022 2023. Chama ambaye amecheza dabi takribani 13 hajafanikiwa kufunga hata kwenye dabi moja isipokuwa kwenye dabi ya kombe la shirikisho, mechi iliyoisha kwa mabao 4-1, mechi ambayo Luis Miquissone aliwa destroy sana wakina Papy Kabamba Tshishimbi, huku Chama akifanikiwa kufunga bao moja kwenye mechi 13, huku akiwa na deni kwa washabiki wa Simba wanamuomba siku ya Jumapili afanye kile ambacho amekuwa akiwaadhibu watu wengi wakiwemo wakina Oloya, wai ushindwe kwa Yanga. Mashabiki wa Simba walihoji hivyo kupitia mtandao wa Instagram, huku Clatous Chota Chama akiwaomba mashabiki wa Simba, kwani Simba atakuwa mwenyeji wa mechi inayofuata, waje kwa wingi kwa sababu kuna jambo kubwa wanaenda kulifanya, huku wakidai hawawezi kuwa daraja kwa klabu ya Yanga. Iko wazi kihesabu, Yanga anaiongoza Simba kwa pointi zaidi ya 6 ambazo kama atafanikiwa kupita kuifunga Simba siku ya Jumapili, gepo litazidi kuwa kubwa sana na kuwafanya Yanga kutawazwa rasmi kuwa mabingwa wa msimu wa 2022 2023. Huyo ni Chama Clatous ambaye amewaahidi kuwafunga Yanga. Kuna baadhi ya wachezaji misimu iliyopita, misimu ya nyuma, waliwahi kutoa ahadi za kufunga na wakafunga. Nakumbuka msimu wa mwaka 2013 Mrisho Khalfan Ngassa aliahidi kuifunga Simba, na kama hatoifunga Simba alisema nyumba zake zote za Dar es Salaam atazitia moto, na baadaye Mrisho Ngassa kwenye mechi akaweka kamba mbili. So ni swala la kusubiria kama Chama ataweza kutimiza ahadi yake ya kufunga goli kwenye dabi, na itakuwa ni dabi yake ya kwanza kwenye mechi za ligi kuu dhidi ya Yanga kutupia kamba. Huyo ni Chama Clatous. Je, wewe mshabiki wa Simba una lolote la kucomment kuhusiana na Clatous Chota Chama na mechi za dabi za Simba na Yanga?
Comment hapo nasi tutakuja kuruka na comment yako kwenye posti zinazofuata. Na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, hakikisha unaligusa neno lililoandikwa subscribe ili kuweza kukaa karibu sana na familia habari za kimichezo na burudani. Naitwa Big Boy Joe, all the way up kutoka Mbezi stendi ya Magufuli jijini Dar es Salaam. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyetu vya Dar Town TV.